Njooni nyote mmealikwa katika nyumba ya Bwana ili tuweze kubarikiwa pamoja. Mungu anahitaji roho zenu. Karibuni na mbarikiwe. Amen.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu wewe akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu mama akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Mizigo yako yote leta kwa Yesu, hasira zako zote leta kwa Yesu, masomo yako yalete kwa Yesu, familia yako leta kwa Yesu, watoto wetu leta kwa Yesu, adui wako wote leta kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Ndoa yako ilete kwa Yesu, ndoa yako pia leta kwa Yesu, mizigo yako ilete kwa Yesu. Mama wewe njoo kwa Yesu, hasira zako wewe leta kwa Yesu, wivu wako pia leta kwa Yesu, hasira zako leta kwa Yesu, fitina zako wewe leta kwa Yesu, hasira zako mama leta kwa Yesu, hasira zako baba leta kwa Yesu, hasira zenu baba leta kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Uchawi wako wewe leta kwa Yesu, uganga wako ulete kwa Yesu, hasira zako Yesu lete kwa Yesu, fitina zako zilete kwa Yesu, hasira yako ilete kwa Yesu, familia yako yote ilete kwa Yesu, wachawi wote leta kwa Yesu, waganga wote pia leta kwa Yesu, viongozi wetu leta kwa Yesu. Bwana Yesu anaokoa, huyu Yesu kweli anaokoa.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Sasa Mungu wetu, tunalia tukisema ya kwamba tumechoshwa na mizigo, mizigo ya kudharauliwa, mizigo kwenye ndoa zetu, mizigo kwa familia zetu. Sasa angalia yule mama amekata tamaa kwa maisha yake, biashara zake haziendi, amejaribu kufanya hili na lile, lakini maisha yamekuwa magumu. Sasa Mungu, tunakuomba leo hii kafungue biashara ya yule mama, kambariki pia na familia yake, wabariki wote wanaokuhitaji Bwana siku ya leo.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Sasa Biblia inasema vizuri ya kwamba njoo kwa Bwana na mizigo yako, naye atakupumzisha. Sasa ulevi wako, bangi yako, chang'aa yako, masengenyo unayo, yalete yote kwa Bwana, naye ataenda kukuinua, ataenda kukubariki. Bwana atayabadilisha maisha yako, utakuwa mtu wa muhimu. Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu wewe akuokoe, njoo.
Kwa Yesu wewe akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Njoo kwa Yesu mama akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu mama akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Mungu, tunakuhitaji kwa maisha yetu. Simama nasi Bwana kwa familia zetu, simama nasi Bwana kwa shughuli zetu. Tunakuhitaji Bwana, uingilie kati, hasa sana wakati huu tunapoenda kwa uchaguzi. Bwana, ukabariki nchi yetu, bariki wanasiasa wote, waguse wote mahali walipo, ukawainue, ukawaongoze. Njoo kwa Yesu akuokoe, mizigo yako wewe ilete kwa Bwana, hasira yako wewe ilete kwa Bwana, hasira yako wewe ilete kwa Bwana, uchawi wako wote ulete kwa Bwana, uganga wako ulete kwa Bwana, hasira yako ulete kwa Bwana, wivu wako ulete kwa Bwana, fitina zako wewe leta kwa Bwana, hasira yako ulete kwa Bwana.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Kwa Yesu akuokoe, fitina zako leta kwa Yesu, hasira yako ilete kwa Yesu, biashara yako uleta kwa Yesu, familia yako wewe leta kwa Yesu, mume wako mulete kwa Yesu, mke wako pia leta kwa Yesu, na watoto wako leta kwa Yesu, hasira zako leta kwa Yesu, fitina zako leta kwa Yesu, hasira zako mimi leta kwa Yesu, hasira zako uleta kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Shangilieni Bwana anaokoa, shangilieni Bwana anaokoa, tumwinue Yesu anaokoa. Shangilieni Bwana anaokoa, shangilieni Bwana anaokoa, tumwinue Yesu anaokoa. Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu wewe anaokoa.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu wewe akuokoe. Shangilieni Bwana anaokoa, tumwinueni Yesu anaokoa. Tushangilie Bwana anaokoa, njoo kwa Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu anaokoa.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Sasa labda umedharauliwa kwa miaka nyingi, familia yako imekutenga, mume wako amekutoroka, mke wako amekutoroka, watoto wako wamekutoroka. Sasa hakuna mahali pengine utapata amani, ila Bwana ndiye atakubariki. Bwana ndiye atabariki maisha yako. Bwana ndiye atakuinua. Bwana ndiye atasimama nawe. Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe. Leta mizigo yako, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe. Njoo kwa Yesu akuokoe.
Lete familia yote kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe. Leta mizigo yako njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu
akuokoe. Njoo kwa Yesu akuokoe.
Sasa Yesu Kristo alimfufua Lazaro, pia alimfufua kipofu Bartimayo akapata kuona. Sasa mwenzangu uliyekata tamaa siku ya leo, uliye mgonjwa siku ya leo, ninajua saa zingine umekuwa mgonjwa kwa muda bila kupata matibabu. Yesu ndiye anayeweza ponya magonjwa. Njoo kwa Yesu naye ataenda kukuponya. Usikufe moyo mwenzangu, uliye pale kitandani umezidiwa na ugonjwa, Yesu yuko upande wako, anaenda kukupona siku ya leo. Kuwa na imani kwake, muombe Bwana. Hakuna mahali pengine utapata uponyaji, bali uponyaji wote unatoka kwa Bwana. Njoo kwa Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu anaokoa. Magonjwa yako yote leta kwa Yesu, ulema wako leta kwa Yesu, magonjwa yako yote leta kwa Yesu, magonjwa yako yaleta kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Shangilieni Bwana anaokoa, shangilieni Bwana anaokoa, shangilieni Bwana anainua, shangilieni Bwana anabariki, shangilieni Bwana anaokoa, shangilieni Bwana anaokoa, shangilieni Bwana anaponya, shangilieni Bwana yeye anaponya.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Njoo kwa Bwana akuokoe, njoo kwa Bwana akuokoe, njoo kwa Bwana Yesu akuokoe, njoo kwa Bwana akuokoe.
Njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe.
Sasa leo hii tunawaombea wanasiasa wote wanaotafuta viti mbalimbali. Bwana ukawaguse, wasiwe watu wa kugonganisha watu wako, wasiwe viongozi wa kumwaga damu, bali wawe viongozi wenye busara. Kwa hivyo Mungu, tunawaambia viongozi wetu, ukawajaze roho, ukawapatie moyo safi wa kutafuta viti mbalimbali, bali sio kumwaga damu. Sisi ni watoto wako, tunakulilia Bwana.